Michango ya kumnunulia Lissu gari yamiminika.
Wacha bwana.
Wachangiaji waelekeza nguvu kumnunulia gari jipya na akusanya milioni 10 ndani ya saa 24. Wananchi wengi waonesha nia ya kutoa michango. Habari ipo ukurasa wake wa 4.
Watu wa Tanzania wana upendo sana. Watanzania wana upendo sana.
Ah, kwa kweli.
Tundu Lissu, huyu baba yetu mkubwa, yeye alikabidhiwa gari yake
Ndio.
Ndio.
na mamlaka ambazo zilikuwa zina
Husika kumkabidhi.
lishikilia lile gari pale Dodoma, walimkabidhi gari lake.
Naam. Ndio.
Kweli lilipata uharibifu kutokana na zile risasi ambazo zilielekezwa kwenye lile gari mpaka kumpelekea yeye kupata majeraha makubwa sana.
Mhm.
Sawa sawa, ndugu zanguni.
Ndio.
Baada ya kukabidhiwa lile gari, Tundu Lissu lile gari ameelekea nalo kwao Singida, na alikuwa kila mkoa anaopita, kuna wakati anasimamishwa, kuna sehemu nyingine anasimama yeye mwenyewe anazungumza na wananchi. Alipita Manyoni pale nyakati za usiku sana, akazungumza na wananchi, akawaonesha lile gari. Tundu Lissu alichonishangaza, kumbe hana gari. Tundu Lissu anaazima. Yaani hata yale magari mnayomuona nayo yale sio yake, anaazima.
Ndio.
Anasema yeye kashachoka kuazima gari kila siku. Hata wanaomwazima sasa wanafika hatua wanaanza kuona huyu naye sasa huyu inakuwaje kwaje.
Inakuwaje?
Kwa hiyo amesema yeye anakwenda kulitengeneza.
Hivi ni kweli?
Yes, kasema mwenyewe anakwenda kulitengeneza lile gari.
Na alikuwa anatumia fedha nyingi sana kwa maelezo.
Yes.
Muda mwingine ana kodi.
Anakwenda kulitengeneza lile gari sasa na kuanza kulitumia. Lakini wananchi wakasema, bwana, ili gari nenda kaliweke kwenye makumbusho ili kesho na kesho kutwa vizazi vinavikuja tutavisimulia kwamba enzi wanaishi hawa kina Tundu Lissu, moja kati ya madhira waliokutana nayo ni kama haya. Unaona eh?
Ndio.
Ehe. Akasema mwenzenu sina gari jamani, napenda na mimi kwenda kuliweka ili makumbusho huko. Chadema wanadogo wameanza mchango ndani ya saa 24 wakawa tayari wameshakwisha kupata milioni 10, na hiyo ilikuwa ni jana.
Lakini si aliomba mwenyewe?
Ni jana.
Ilikuwa ni jana. Ndio.
Ile Ijumaa aliomba mwenyewe akasema kwamba najua mlinichangia fedha za matibabu kipindi nimepata hiyo kashda.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa naomba mnichangie tena ili niweze kubadilisha milango ya gari.
Ya gari. Kwa hiyo vipi?
Yaani?
Vipi nini sasa?
Tunafanyaje? Kwa hiyo tunafanyaje?
Kama umewiwa unamchangia tu.
Namba zimetolewa huko, tumeziona huko.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hajaziona hizo namba, awasiliane na kiongozi yote yule wa Chadema anayemfahamu, mwambie akupe utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani kama umewiwa unamchangia tu, kama umeguswa unamchangia.
Na jambo lile sio la chama kimsingi. Mimi nafikiri wao ndio
Ule ni ubinadamu tu.
Yes.
yaani ule ni upendo tu watu ambao wamekufanya, na yeyote mwenye mapenzi mema basi afanye hivyo. Yeye nia yake kuwa ni kuitoa ile milango, anunue milango mipya, afunge kwenye ile gari, muda ukifika likichoka aweke pembeni, arudishie milango ya zamani, awepeleke kwenye makumbusho.
Sasa
Yes.
Basi kama imefikia hapo, ndio.
jamani, naona mnazunguka wote nyinyi.
Tunazunguka nini tena?
Chadema kumbe haina hela ya kumnunulia gari Tundu Lissu,
Kweli?
Asante sana kaka.
chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Na mimi naogopa.
Ah, tuanze na yeye mwenyewe.
Samia ni noma sana ukiangalia na nafasi alionayo kwenye chama.
Hana kazi yule sasa hivi.
Ndio.
Makamu mwenyekiti wa chama
Mbona wana magari mengi sana Chadema?
Yako mengi sana jamaa.
limeshindwa kutafutwa gari lolote lile Tundu Lissu makamu mwenyekiti atumie, mpaka wanaanza kuchangisha. Unajua sasa hivi wangekuwa wamejikita zaidi.
Sema umewaza vizuri sana kweli bwana. Kwa nafasi alionayo alafu asiwe na gari.
Wangechangishana zaidi.
Hela hamna.
Wangechangishana zaidi kujenga maofisi. Yaani kwa sasa hivi kipaumbele iwe kujenga maofisi, kuangalia namna gani sasa hivi wanaelekea kwenye uchaguzi nini. Sasa tena ukianza kuchangishana si vibaya, ni vizuri. Mimi sio Chadema, najaribu tu kuzungumza. Yeye ndugu zangu mnaniangalia utadhani mimi ndio Chadema. Niache mimi.
Wakati huo unajua palikuwa na zile habari za pesa chafu.
Vipi nyinyi?
Ndio. Kwa hiyo unataka kusemaje sasa?
Si wangeangaliwa tu namna.
Kwamba jamani.
Wazibebe zile pesa.
Hapana bwana, kwa magari ambayo Chadema wako nayo wangeweza tu kutoa gari mmoja ambalo linatumika labda kwa matumizi ya ofisi, wangempa makamu.
Ndio. Ndio.
Halafu miaka yote hii mpaka anakuwa makamu. Yaani chama hakina gari la makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Sema yani hali
Mbona naogopa?
Hicho hapo ni vipaumbele.
ambayo anaweza kuwa nayo.
Nini kipaumbele?
Ametupiga kamba huyu.
Kipaumbele ni kipi?
Kipaumbele ni kipi?
Lakini yule ni kiongozi mkubwa sana wa chama bwana.
Hicho sio yani makamu mwenyekiti kuwa na gari.
Au labda chama kilikuwa kinatoa hela ya nini ya yeye kumwezesha kupata usafiri. Kwa maana ya hiyo hizo kukodi, wakaona hawawezi kumnunulia gari lakini wanaweza kutoa fedha kwa ajili ya kukodisha gari.
Kuna mwanaharakati mmoja ambaye nadhani alikuwa ni mtu wa kwanza sana kuweka namba hiyo namba za kawaida, lakini pia na namba ya za bank.
Kwa hiyo
Ndio.
Yeye alisema kwamba Mheshimiwa Lissu anatumia fedha nyingi sana kulipa ili apate gari kwa ajili ya ziara.
Ndio.
Hakusema chama, alisema Mheshimiwa Lissu.
Yeye Lissu.
Kwa maana hiyo ni fedha zake binafsi.
Kwa namna ambavyo mimi nilimuelewa kwamba ni fedha za kwake binafsi.
Alright. Kwani Lissu ukiachana na masuala ya siasa, anafanya ule uanasheria kiasi kwamba yani hiyo ndo kitu kingine ambacho kinamuingizia fedha. Au
Na kama ni hivyo tungejua.
Okay.
Lakini kwa kipindi cha muda sana Za siasa sana ya.
Kwa asilimia kubwa ni issue za siasa. Na mara nyingi tunamwona kwenye mikutano kwa wapi yupo.
Na Chadema
Sema kuna namna bwana, viongozi wao wanapewa hadhi ya uongozi.
Hasa kwenye vyama huko. Mimi nasema Chadema watufafanulie. Hizi wanazochanga wananchi kwa ajili ya kununua gari la Tundu Lissu ni kwa ajili ya gari la familia yake yeye kama Tundu Lissu, au ni kwa ajili ya gari la makamu mwenyekiti wa chama?
Kwani pale ameomba kama nani jamani?
Kama Lissu.
Kama Lissu.
Jambo la kwanza.
Na lile gari lilikuwa la chama kwani?
Lakini amezungumza kwa mwamvuli wa Chadema. Sijui kama mnanipata vizuri.
Wewe unataka kuweka mambo kwa magumu
Kwa hiyo kutofautisha anachokiomba Lissu.
Brown bwana.
Jambo zuri, gari lipatikane kwanza.
Sema hii.
Baada ya hapo tu tunakuhoji kwamba
Sema hiyo unajua kisiasa imekaa vizuri sana.
Ndio.
Kwa maana ya kama gari tu la makamu tunaanza kuchangisha.
Ndio. Yaani mnaweza kupigiwa hapo hapo.
Kwa sababu leo tumechanga la makamu, kesho tutachanga la mwenyekiti, kesho
Hapana bwana. Watu mnajua situation ambayo ilitokea.
kama makamu hana, unadhani Mnyika atakuwa nalo katibu mkuu?